Sababu mliziona zile ishara, bali sababu mlikula mkashiba.
Hodi mama. Mama.
Karibu.
Mimi mama, fungua.
Karibu. Karibu mwanangu.
Mimi kidume chako.
Ah, karibu sana.
Mzee wa mtaa aka Jumaa.
Ah, hata mimi nashukuru sana mwanangu kusikia umekuja.
Asante.
Habari ya masiku?
Shikamoo. Nashukuru Mungu, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu, sije na viatu huku.
Vipi vipi? Aha.
Karibu mwanangu.
Wewe mama umependeza.
Ah, asante sana mwanangu. Waendeleaje?
Nashukuru Mungu mama.
Utokako ni kwema?
Huko nitokako kwema.
Mkeo hajambo?
Mkwema si kwema lakini mkwema.
Ni vipi?
We mama, kuna mtihani kidogo. We.
Mtihani gani mwanangu?
Unavyoona miguu yangu hivi unavyoingia hapa.
Ehe.
Natoka kwa huyo mkaza mwanao huko.
Mkaza mwanangu anani?
Si unajua mkaza mwanao mimi nampenda sana, lakini sasa hivi mwaka wa 10 saa hii bado hatujapata mtoto na yeye.
Ehe. Ehe.
Wallahi mama, nimejiuliza mimi mama,
Ehe.
mbona mimi mama nazeeka?
Mwanangu, nilikwambia mimi nimekulea kwa msingi wa Kiislamu.
Aha.
Wewe hukujisikia ukajifanya huna masikio, ukaenda ukaokota mzoga wako huko. Umeona sasa yale nilikuwa nakwambia kutoka mwanzo. Usioe huyo mwanamke. Kwa sababu nilijua kuna shida hapo mbeleni.
Lakini mama, mimi mke wangu mimi nampenda sana. Yaani nampenda kutoka kwa moyo wangu. Nampenda sana mama. Na unajua wazi mimi ule mwanamke siwezi muacha. Lakini natokea mahali mimi sielewi kwani kuna shida gani, kuna tatizo gani ambalo kwamba lipo limefichika mpaka kiasi kwamba mimi najiona nikiwa na yeye, siku hizi najiona nikiwa na yeye. Yaani farakano najiona nifukuze mpaka sasa ninavyokuambia hivi. Nakwambia
Na ni mimi nimekulea na msingi wa Kiislamu. Yule hajalewa na msingi wote wa Kiislamu wala hajui nini ni nini yule. Na ndio sababu haya madhara yote mwanangu inakupata.
mkweli mama.
Kama hungenisikia haya yote hangekupata mwanangu.
Lakini mama unajua wazi mama mimi nampenda. Na hatukuwa hivi huyu mwanamke mimi nampenda kutoka kwa moyo wangu na kwa hivi. Kwani mama kumefichika nini hapa mpaka naona mimi mbona sielewi? Hivi ninavyokuambia mama, basi nimetoka kazini kwake huko. Tumekosana vibaya nikamvuruga mpaka nikamtoa na mapanga mpaka liko na vijana hapo majirani. Mimi nimemtoa mbio hapo. Yaani mama alafu sana nashindwa nimefanya yote yale. Sasa nasikia najuta. Kwani mama kuna nini lakini mbona mimi sielewi?
Mwache wewe mwanamke wa Kiislamu mwanangu.
Ati nimwache?
Mwache, yule si mke.
Ndio iweje?
Amekuzubaisha na mapenzi na hakuna chochote, huna mtoto, utazeeka ukiwa huna mtoto.
Lakini mama si haki hiyo. Sioni kama ni haki. Mama hiyo si haki. Sioni kama ni haki kabisa mama hiyo unanitendea.
Haki gani una shida ukisema mwanangu? Juu mimi nilikwambia kabisa uachane na huyo mwanamke. Tena ni afadhali penye umeachana naye kabisa. Msuliani miaka 10 nini nimefanya? Hakuna chochote mmefanya.
Mambo ya mtoto mama tokana kwa Mungu. Hatuwezi panga mipango yetu na mipango ya Mungu. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Na mama nimekuja hapa kuja kukuelezea nipate ushauri wako mzuri kwa sababu nampenda mke wangu. Leo mama unakuja hapa na unaniambia mambo yako, sijui umefanya vizuri, sijui miaka 10 nimezeeka. Kwani hata nikiwa naye, kwani Ibrahim alipata mtoto akiwa na miaka mingapi Ibrahim?
Mimi kwanza nasikia raha sana penye mmeachana kwa sababu sikuwa na radhi katika hiyo ndoa yenu.
Itakuwa ni mimi? Ah.
Ninashukuru sana penye mmeachana. Tafuta mke wa Kiislamu uoe.
Mama hiyo siwezi mimi, siwezi hiyo.
Utakubali, utajua mimi ni mimi nimekuzaa sio umenizaa.
Mimi mama nimekuja hapa lakini naona kana kwamba hapa nimekosa amani kabisa. Hata afadhali nisingekuja kabisa mama, kwa sababu ni stress tupu mama umenipatia. Mimi mwenyewe naumwa nasikia vibaya na stress, alafu nakuja kuniambia sijui nilifanya vizuri kuachana naye. Nilifanya vizuri vipi? Mimi hata siji tena kwa ushauri wako kabisa. Kaa na nyumba yako mimi sitaki.
Utakuja mwanangu, upende ukatae kwa sababu wewe ni mwanangu.
Mama hata hapa ndani nimekosa amani kabisa. Hii nyumba yako, unaona hii nyumba yako hii? Sina amani nayo. Tafuta mpangaji umlete badala yangu mimi na mke wangu, na umekataa kunishauri mke wangu arudi. Hii room yako ita mpangaji kula pesa. Mimi nyumba yako siwezi shamba ni mahali ambapo sina amani. Nimekuja nishauri kwanza kuna maneno yako hapa. Sitaki sirudi hapo, ushauri wako na kubomoa sio kujenga. Kaa peke yako na nyumba yako upeane amani hapa.
Juma, Juma.
Usiniite.
Nakwambia urudi Juma.
Usiniite, usiniite.
Juma.
Nimeenda. Unanitia nini mama? Si nimekwambia sitaki.
Juma.
Sitaki mimi mama.
Kumbuka wewe ni mtoto wangu, wewe nimekuonyesha matunda.
Sitaki.
Wewe rudi Juma.
Sitaki, sitaki.
Wewe ni mtoto wangu Juma.
Baki na nyumba yako. Baki na nyumba yako.
Juma, sasa unafanya nini sasa Juma?
Baki. Sitaki. Sitaki.
Kuja mwanangu.
Sitaki, baki.
Jamani, sasa unafanya nini jamani?
Ah.
Nenda mwana, kwenda wewe. Huyu mtoto sijui nimemlea namna gani jamani. Nimejaribu nimeshindwa. Nimejaribu hata kwa vile nilifanya ndio aweze kurudi nyumbani. Mimi ninashindwa, nitafanya nini jamani? Nitatafuta nani anisaidie? Huyu mtoto.
Juma, ninashindwa nitafanya nini mimi? Jamani Juma. Nashukuru huyu mganga amenisaidia kweli. Hai, afadhali venye amemfanya kumtenganisha na huyu mwanamke. Ninashukuru sana huyu mganga amenifanyia mambo. Angejua. Nashukuru sana.
Mbona unakaa uko na stress hizo mingi hivi? Kuna shida gani kwa?
Wacha tu. Hata huwezi nisaidia. Shida niko nazo ni nyingi na huwezi nisaidia.
Lakini tumekuzoea hivyo. Shida nini?
Kuna na shida gani? Mbona sikuelewi wewe? Si nimekwambia ya kuhusu.
Tatizo nini?
Sasa imekuwa shida nyingine hii. Kwani unanifuatafuata mbona wewe?
Oh, nyumba imechomeka kitu kingine.
Mbona nimesema kama
Ndio uje unijengee nyumba.
Naweza pia.
ndugu yangu Juma. Kulikoni ndugu yangu nakusalimia, kwani wawaza nini ndugu yangu? Umepata kifaa kipya nini?
Ah.
Kwani umepata kifaa kipya nini? Naona una mchele mwembamba hapa na vile shemegi ni mkali, umeanzia wapi maneno? Kama nini kinakusumbua?
Hapa kuna na mchele wewe. Balaa nakwambia ndugu yangu.
Kaka, mbona tujamzoea hivi?
Mimi namshangaa, lakini nakaa kuna jambo moyoni mwake huyu.
Ona hivi ndugu yangu.
Aha.
Nafikiri Mungu ndo amekuleta.
Aha.
Hebu tuende kwanza tuongee.
Ndugu yangu, shida imetokezea hapo, unajua mimi sikuelewi kabisa. Kwani
Hebu tukae hapa. Tukae hapa nikuelezee.
inakaa ni story ndefu eh?
Kaa hapa nikuelezee ni shida nakwambia.
Nieleze ndugu yangu.
Wewe unajua mimi mambo yangu.
Kweli?
Nakwambia asubuhi ya leo nimeenda kwa mke wangu kule kazini kwake. Nimeanza kumuuliza maswali, nikamhoji, ni siku nyingi tangu tuoane, sijaona dalili. Sijaona dalili yoyote ya kwa mimi kuitwa baba.
Aha.
Nikaongea naye, lakini katika maongezi yetu mimi sioni kana kwamba tuko sawa. Mimi naona kuna kitu kimejificha, kwa sababu mimi nimemuuliza maswali ambapo kwamba sikuwa tukosane mimi. Lakini nimefikia mahali mpaka nikakasirika, nikapandwa na jazba, kaingia ndani, yani tumevurugana. Kuongea pale wanafiki wengine nao si wakaja, wacha iwe balaa pale.
Ehe.
Kwambia tumevurugana, shida mwanzo mwisho.
Ehe.
Yaani sikuelewa vile kumetokea.
Ni hao majirani.
Wapita njia, majirani, yeye anasema ni majirani zake, mimi basi nataka kujua, mimi nilikuwa nimeenda na yangu mimi. Tumevurugana na kwambia nimekaa pale sina amani. Yaani kushtukia mimi nimeingia ndani mbio kwa sikutoka hivi. Panga mwanangu.
Ikawaje ndugu yangu kakata mtu panga nini?
Wanasema ikawaje?
Ehe.
Sikukata mtu panga.
Ehe.
Mimi basi na nguvu ziko wapi mimi?
Aha, ehe.
Misare hii ina nguvu gani mimi?
Ehe. Ikawaje sasa?
Nikatafuta njia kujitetea.
Oh.
Ndio niwafukuze wale ndio nipate kujitetea, kujifanya ni kidume na mimi nakwambia ni shida. Nakwambia ni shida ile kujifanya kidume nikalipigia ndani hilo panga. Kwa kutoka nje hivi.
Eh.
Kwani nilipata mtu?
Aha. Mbio.
Nikafuata mbio kidogo nikaanguka chini, hata kidogo nijikate mwenyewe mguu.
Ah.
Nakwambia sasa niko na stress. Kutoka hapo nikaenda kwa mama sasa, sema mguu wangu huu.
Mama mzazi.
Nikaenda kubadilisha kishati changu, sema acha nibadilishe kishati changu kwa ile kibanda changu pale, kisema nenda kwa mamangu nikamuelezee.
Ehe, ehe, ehe.
Kufika kwa mama na yeye, yani nimeruka mkojo nimekanyaga mavi.
Aha. Mama anasemaje?
Yale mama ameniambia. Mimi naomba tu nishauri kwa sababu mke wangu mwanzo nilimvumilia, ni Mkristo. Na mimi nikavumilia, nikamkubali, nikamuoa. Nampenda sana kwa dhati ya moyo wangu. Mama nimeenda pale kumwomba ushauri anisaidie. Yale ameniambia, ndugu yangu, si ya kujenga ni ya kubomoa.
Naomba nikushauri ndugu yangu. Bwana, unajua mimi niliona zamani sana ukiwa umechemsha, lakini vile mlivyokuwa mnapendana, hata hivi siamini ukiniambia kwamba mmekosana. Nilikutaka kukushauri tangu kitambo, lakini nikaona bwana, nisije nikavunja ndoto ya watu. Lakini mwana ule mwanamke hakufai wewe. Yule mwanamke Mkristo kwanza. Tangu lini Muislamu ambaye amesoma dini tangu utotoni akaoa Mkristo amenatembea akiwa ameachilia nywele? Wewe akili zako ziko timamu wewe. Yule mwanamke hakuna kitu pale.
Hivi wewe
Haya, mwanamke mwenyewe anavaa miniskirt. Dini ya Kiislamu hata anavaa buibui. Mwanamke mwenyewe anaachilia nywele, mwanamke anavaa miniskirt. Dini hairuhusu ndugu yangu, ule mwanamke hakufai ndugu yangu. Mbona kuna wanawake tu wazuri hapa mtaani? Kwanza kuna ule mtoto wa nani vile?
Kuna msichana mzuri sana ambaye ameshika dini vizuri, anajitanda, amelelewa katika maadili mazuri ya dini ya Kiislamu.
Nani huyo anasema?
Kuna ule tatizo lake tu ni umbea tu, lakini sio mwanamke anatengenezwa, hata kama ana umbea unaweza ukamrekebisha tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona wachana nao mwanamke. Wewe yule msichana fulani yule, ni vile tu sikumbuke anaitwa nani yule, lakini huyu anakufaa ndugu yangu.
Kwa sababu ule tumefikia mahali paka ananiambia mimi ndo sizai. Mtu nakumbuka aliniambia atakuwa mimi ndo sizai, mimi niko na shida.
Sasa mwanaume mzima kama wewe leo sasa, hata nimemkumbuka msichana, ni msichana mzee Daudi. Hebu imagine vile yule mtoto vile amelelewa vizuri, maadili mazuri ya Kiislamu bwana. Wewe hata kama mimi nitakuwa mshanga, mimi nitakutengenezea mpango muoe ule msichana wa Daudi.
Sasa mimi nataka nifanye dili. Mimi wajua dini yetu haipendi zinaa. Na bibi yangu mimi ameniambia mimi sizai.
Kweli
Nataka kufanya kamchezo hapo, nitamuoa huyu mwanamke kama atakuwa kweli atanipatia huyo wa Daudi huyo.
huyo msichana wa Daudi.
Naweza nikamuoa kama nitapata kitu kutoka kwake. Yaani namaanisha hapa mtoto.
Kwa hivyo lazima ufanye testing alafu ndio sawa, lakini yule shamba liko sawa, lazima pale mambo yatajipa.
Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini mimi mbali na yote kama ule msichana atajipa. Lakini mjue mimi napenda sana mke wangu. Na mimi nashindwa ushauri wako mama. Yaani mimi nashindwa, mimi naona
Ujue tunakosana sasa hivi mimi na wewe. Mimi nakushauri, mimi sipendi kushauri wanaume wa kuviavia kama wewe. Na ndio sababu umekaliwa na mke. Wewe kama bado unazidi kumpenda mke wako, kwenda huko.
unajua shida yako unielewi.
Nenda. Sasa nimekushauri, mbona hutaki kunisikiza ushauri wangu wewe?
Shida yako unielewi. Wewe ungenisikiza mwanzo.
Siwezi nikakuelewa, manake nishakushauri wewe kama unazidi kumpenda, wewe nenda bwana. Mimi hata wewe hata usiniregelee tena tena siku nyingine.
Wewe bwana, mimi nakukuta mtu wa busara.
Mimi nishakushauri wewe, achana na huyo mwanamke, una lazima gani wewe?
Mimi nakuona mtu wa maana sana, lakini wewe mambo yako.
Kwani alikupatia nini yule mwanamke wewe?
Unajua kile kinachonifuata pale leo?
Wewe nenda bwana. Mimi na usinitafute tena siku nyingine.
Unajua mambo gani nafuata pale leo?
Nishakueleza msichana wa Daudi yuko sawa. Wewe bado unazidi kung'ang'ania mtu ambaye amekukalia miaka 10 kujaza chote.
Ati msichana Daudi, kuna mtu wa wakili pale kwa Daudi pale.
Wewe nenda zako.
Lakini huyu mzee mwenzangu naye ushauri wake na mama wote unafuatana. Na mimi kiangalia kweli mindevu hii inazidi kukauka. Sasa nikubali uzee huu mimi unifuate bila mtoto kweli? Na pale kwa mzee Daudi kumbe kuna watoto wamestirika kweli. Mimi najifanya kichwa ngumu kuongea ongea, lakini ni ukweli pale kana kwamba kuna mtu. Lakini huyo mwanamke si yule mbea yule. Lakini hata muyu wa mwema, muyu wa mwema. Na mwanamke kweli kutengenezwa, ameniambia yule jamaa. Hebu nifikirie.
Mimi niko salama. Mimi nataka kusali ile baba katika jina la Yesu. Yesu unajua? Hapana, sijapata hiyo bado. Sasa nasemaje iko nayo? Ah. Mama Rose. Sasa unajua mimi niko na shauri yako. Anasema kuja nikuzungumzie. Sasa siache nikwambilie.
Niambie.
Hey, yeah. Unajua jana anashangaza sana eh.
Hey.
Mimi nimeenda mahali pengine nikashangaa sana.
Anashangazwa na nini?
Hey, yeah. Unajua ni nini? Nilienda pale kwa jamaa yetu ile rafiki yetu, hujui ile inaitwa Juma.
Ile iko ila pale kwa Juma.
Jana si nimeenda nilikuwa nafita fita tu. Nikasikia mke wake amenipigia cha simu. Akanipigia simu, akaniambia kuja faraka tuje tuonane.
Anakwambia
She. Unajua mimi nilishindwa kwa sababu nasikia simu wangu anaita. Nikashindiliwa huyu ni nani anapiga simu saisi. Akaniambia kuja faraka ninakusubiria. Si mimi nikakimbia mbio mbio. Nikatoka hapo mturu mbio.
Nikaenda mbio, nilipofika pale, unajua ananiambiaje? Eti amekosana na bwana yake na bwana chake. Sasa bwana chake hachina mbegu. Yeah.
Sasa kwa nini anasema bwana chake hachina mbegu?
Sasa mimi sijui. Unajua mimi jana nakwambia, wacha nikwambia haki ya Mungu. She, mimi nitapita na yeye.
Sasa ngoja nikuulize.
Niulize.
Na hiyo mwanamke alikuwa ameenda akatongonosa.
Mimi jana sasa mimi ndo nakwambia sasa. Jana alienda akamtongonosa.
Aliingia ndani.
Mimi nakwambia hata inabaki hivi kidogo tu.
Sasa anakula wapi?
Yeah?
Anakula wapi?
Si anakula huko kwao, yuko kwao saizi.
Anaenda kula hapo, anaenda kula hapo nyumbani yao.
Mimi naenda pale pale, naenda na gomvi. Kwani anasemaje?
Anapeleka gomvi.
Hata Jumaa akileta
Ngoja kwanza nikuulize. Sasa na hii bwana yake iko pande gani sasa hivi?
Nani bwana chake? Bwana chake achiko, si iko pale kwake.
Hana mbegu.
Hana mbegu, briko.
Iko flat.
Machini.
Machini gani amefyekwa?
Iko. Imefyekwa.
Amefyekwa.
Kabisa.
Sasa nawezaje kuingiza mnino naitwa aje ile ingine? Msodoki, ile msodoki.
Sasa msodoki sasa ndo anashindiliwa.
Sasa msodoki ameenda missing. Sasa nikuulize, huyo mwanamke alikwambia bwana yake hachina mbegu. Sasa anajua solution gani?
Sasa unajua ni nini? Mimi anafurahi sana kwa sababu kama Jumaa ameshindwa na kazi, mimi naenda kusaidia. Kwani ina shida gani?
Anaenda kusaidia kitu gani?
Unajua Saida Karoli alisemaje? Tende ma kitu inasemaje ile?
Anasema sinticha.
Sinticha kitu.
Sasa nikuulize, wewe anafurahia kwa sababu mwenzako nakosa bibi.
Sasa si hata nakosa. Kama hii ama hii.
Gani hiyo?
Hafanyi hiyo.
Mshokori.
Hakuna.
Hakuna. Ameenda missing.
Sasa unasema unasikia bibi tunamwambiaje? Eti anajaza bure lakini hana mbegu.
Anamwagilia maji na mbolea.
Inamwagilia maji mahali lakini hakuna.
Na mbolea ameenda.
Mbolea ameenda. Sasa hata anaunguza bure.
Sasa nikuulize, mwanamke anaweza kusaidia namna gani?
Huyu mwanamke? Mimi sisaidii, mimi sisaidii. Eti anatokesana na baba yake mkubwa. Eti ana baba yake mkubwa alikufa miaka 10 iliyopita. Alafu tena sasa anakuja kutokezea mtu. Eti anamwambiaje? Eti mwanangu, eti anaambia mwanangu mimi sijui kuna kitu imesikwa na mama mkwe yako. Sasa mimi nashindwa. Mimi kwetu niko na majini, naweza enda akatoa pale, lakini mimi siwezi kusaidia.
Ngoja kwanza. Hapo kwa kutolea. Unajua iko babu yangu mmoja anakaa kule mahali anaitwa Lekona Road.
Ole Kona Road.
Pale Lekona. Sehemu za Kajiado, za Kajiado, ile sehemu ya Kajiado. Iko mzee mmoja pale anajua kutoa hizo majini.
Iko eh?
Iko mzee pale anaweza kutoa.
Shi.
Sasa sijui inaweza kuwa siku gani.
Sasa unaona ndugu yangu. Sasa kama iko inafanya hivi. Mimi huyo mwanamke anaweza saidia, lakini mimi mpaka nikule kwanza.
Sasa ndio unajua rafiki yangu anataka kunipigisha. Najua hii maneno yako, wewe unapenda sana kutandika mwanamke.
Sasa mimi napenda nini bwana? Napenda nini bwana? Sasa mimi naambia wewe na wewe hutaki
kunielewa. Unajua hii maneno ndo alifanya akafukuzwa Kajiado. Nakumbuka siku ile anafukuzwa Kajiado.
Kwani si mimi kufukuzwa kwangu kwani naleta nini?
Sasa nawezaje kupiga mwanamke ya Juma Msodoki?
Sasa
nikuulize, uko na bibi?
Mimi?
Bibi yako iko wapi? Akienda mpaka mjini. Hapa anadongwa.
Anadongwa na nani?
Anapigwa msodoki.
Anapigwa msodoki na nani?
Mwanaume anakuja kufagilia.
Na nani? Kwani Juma nani amemwambia achane na bibi yake?
Jambo.
Salama sana. Rafiki ndio ile pale.
Mbona mko porini tena?
Twende tukaangalie.
Habari ya leo? Lakini usianguke, usianguke, usianguke.
Sasa nafanya aje
Mimi nakusalimia. Hebu ruka kidogo ile stage yako. Sawa kabisa. Niambieni mnafanya nini huko?
Hapa tumekutana na ndugu yetu hapa. Sasa anapiga maneno, anaongelea.
Sasa mnaongelea kuhusu nini? Unajua mimi nilikuwa natoka hivi, unajua mimi huu mtaa ni wangu. Mimi ni mwenyekiti hapa. Sasa nikiona watu wakiongea ongea pengine kuna mapya, uniambie. Unajua mimi ndo wa serikali hapa.
Sasa ngoja. Unajua iko matatizo.
Unajua mimi ndo mtu wa serikali hapa. Mimi ndo nawakilisha nyinyi hapa. Sasa mlikuwa mnasemaje?
Najua iko rafiki yetu mmoja anaitwa Juma.
Ehe.
Hii jamaa anaitwa Juma.
Juma huyo.
Matatizo.
Juma yule.
Mtu anaitwa Juma, naona iko na matatizo nyumbani yake. Sasa kwa sababu iko na matatizo, najua mimi anapenda umbea. Unajua hii kitu, hii njugu ameanza kunipatia umbea bwana. Sasa hii rafiki yangu ametoka pande nyingine na mimi ametoka pande nyingine.
Sasa wamekutana hapa, mimi umbea mikosi, akaanza kupatia mimi umbea. Sasa unajua mimi anapenda sana.
Kwa hivyo nyinyi mnaenda mkiambiani umbea.
Sasa
Hapana, unajua nikwambie kitu kama ile Juma.
hapa
Juma, unajua jana nilikutana ile mke yake ilinipigia sumu. Nikasikia sumu analia. Nikashtuka. Shi, nani ananipigia sumu saa hizi? Nashika hivi ananiambia, kuja, kuja hapa haraka tuje tufatane. Sasa nilipoenda kufatana naye ananiambia bwanake hana mbegu. Mbegu alienda.
Kwa hivyo sasa, bibi ya huyu Juma alitoka kule akakuja kwako.
Hapana, alinipigia sumu, alinitwangia sumu.
Oh, alikupigia simu.
Eh, alinipigia sumu.
Masai bwana, ongeaga mambo bwana, tuelewe bwana.
Kwani wewe nini afu uelewi?
Sasa wewe unasema sumu sumu, unajua kama kunywa sumu bwana.
Sumu gani mimi nakwambia sumu hii kama ile yako iko hapa.
wewe
Yes.
Hii kama hii. Yaani alinipigia sumu.
Nimekuelewa.
Ana yeye sasa.
hapana, mbona nagombesa?
Sasa si gombesa hii mimi yeye sasa kama
Sawa, nimekuelewa.
Wewe
Inaitwa simu.
nolowi.
nikuulize.
Inaitwa simu.
Wewe ngoja.
Ehe.
Wewe ni mzee wa nyumba kumi.
Hapana mzee wa nyumba kumi, mwenyekiti.
Wewe nani? Wewe ni mwenyekiti.
Hapana. Wewe vipi?
Si ndio mimi, si ndio hii.
Namna gani wewe?
Hii anasoma mwenyekiti na jinsi
Unajua amekuja ni kama
Mwenyekiti.
nilimpata pale akiuza matoko.
na alikuwa anauza matako juzi.
Ye pale juu.
Si alikuwa anauza matako juzi.
Nyinyi sasa tustaniane.
Si ati tunataniana.
Hata nauza nini?
Nasema ile matako akula.
Hawa watu namna gani hawa?
Kwani alikuwa anachukula matako?
Masai nyinyi mnasema nini lakini nyinyi? Mbona siwaelewi?
Kwani iko na matako ya kusi?
Mimi nimesema ile ndizi ile anakuwa mbichi anaenda kupika. Ile matakwa.
Aha. Masai inaitwa matoke.
Eh, hiyo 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 hiyo.
Ukitaka basi kuja pale kwa kibanda yangu unaipata pale kwa Mama Kisii pale.
Sasa tena unasema mzee, unasema sijui chifu, sijui nani mzee mtaa.
Mimi mzee wa mtaa lakini nafanya kazi zote.
Tena unaenda kuuza matakwa pale juu.
Mwenyekiti. Tunafanya kazi zote.
Shia.
Ya kukula
Anauza kila kitu.
Eh.
na hii nyingine ya kulinda nyinyi.
Na ile kuuza.
Sasa hebu niambie huyu bwana alikuwa anafanya nini?
Ile bwana, wacha sasa nikwambie.
Sasa alikupigia bibi yake.
Eh?
Bibi yake alikupigia.
Eh, alinitwangia sumu.
Alafu kukaenda vipi?
Sasa mimi nikakuwa ananiambia nenda nikamsaidie. Sasa mimi nitaenda kusaidiaje bibi ya mtu nyumbani? Eh? Kama mimi nitaenda nyumbani nitaenda kumsaidia na nimsaidie yote. Lakini unajua ni nini? Ile
Masai usisaidie yote. Wewe unasaidia kama jirani mwema.
She, jirani mwema, jirani mwema.
Sasa unataka kusaidia hapo kusaidia yote?
Jirani mwema alikuwa ni Yesu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nini? Eh.
Wewe nikuulize.
He, uliza.
Unawezaje kusaidia mtu amekuja na shida zake kwa nyumba, alafu anakuambia nisaidie? Wewe unawezaje?
Ni Masai.
Ngoja kwanza, mwanamke akuje kwangu nimsaidie mpaka atagonga rungu. Mpaka atapanga rungu.
Si ndio? Si ndio?
Kumbe nyinyi sio wananchi wema nyinyi.
Mimi sasa sikiliza, jana mimi nilienda nikatongonosa.
Mimi mpaka nitoke paka.
Nilipoenda nikatongonosa, alibaki kidogo, ningeenda nikapiga.
Tena.
Si.
Wewe sikiliza.
Ile anaitwaga Saida Karoli.
Alipata.
Hapa mimi niko na wananchi gani hapa?
Sasa
Yaani sasa mnaenda bala kusaidia, mnatongonoza, mnatongonoza. Wewe kazi yako ni kutongonoza, kutongonoza wanawake tu.
Shi. Na nimetoka kanisani, sasa nimeanza kujifunga. Hapana, si hivyo. Mimi nataka kuambia hivi. Mimi mtu akikuja vibaya, mimi natongonosa, akikubali ananipatia mzigo. Nini naanza kugonga.
Masai, mimi juzi nimetoka kuwapatanisha pale, kuondoa mzozo pale mpaka tukatolewa mbio na panga kwa sababu ya mke wa yule bwana Juma.
Ngoja.
Alafu nyinyi kumbe nyinyi ndio mnaharibu ndoa yake
We.
Hapana, sio mimi hajachokonosa.
nyinyi. Sasa nyinyi ngojeni kwanza.
Ngoja. Ngoja kwa sikia.
Nyinyi tutaonana sahihi. Kwa sababu mimi siwezi fanya kazi ya kupatanisha kule, alafu kumbe nyinyi ndio mnaharibu.
Kwa nini?
Nimewapata vizuri sana.
Sasa
Sasa ama nichukue fimbo yenu. Nyinyi.
Nitakugonga rungu sasa.
Ngoja kwanza nipigie serikali inakuja sasa hivi. Kwanza wewe.
kwenda huko, kwenda.
Kwanza ngoja nifuate.
Sasa unaniambia nini?
Kwanza huyu ndiye ana mbio huyu.
Unaniambia nini?
Kwanza wewe.
Ujambo? Nataka viatu. Vipi?
Sawa, tutapata simu 300.
Harakisha, nachelewa.
Moja ni
Niko hapa. Napatikana.
Niambie habari ya tangu ile siku.
Nashukuru. Kwa sawa, nashukuru. Niambie.
Yule bwana hajakusumbua tena.
Sijaongea naye.
Niko na story ila kwa sababu naona kama ulikuwa unanunua kitu, nunua alafu twende nikakupashe.
Eh.
Niko na habari njema kabisa.
Sawa sawa.
Shika na nyezi. Zile za pili. Sasa mwanzo na za pili.
Sasa iko wapi wewe?
Zile za pili tunaona za.
Munijui hii soko. Hii soko mimi ndio kusema. Sasa oh, nimewakumbuka nyinyi watu. Nyinyi nimewakumbuka. Wewe, yaani hivi wewe mwanamke umekuwa na tabia ya kuzu nini? Nini sasa? Wewe mwanamke gani? Huyu mwanamke amekuwa na tabia mbaya. Sasa history ya kwa Salome uko na yule mara uko na huyu jamaa bibi yake huyu bwana huyu. Namjua mimi bibi yake. Wewe si una mwanako wewe?
Wewe una nini? Mbona sikuelewi wewe? Wewe umekunywa pombe,
Usiniambie mimi hivyo. Mimi na haki ya kutetea vitu za wenyewe.
una haki gani hapa? Kwa kuwa ni mtetezi wa vitu za wenyewe.
Hii ni mali ya mtu hii. Halafu unatembea tembea naye huku kiolela holela. Wewe unafikiri kama unajua mwenyewe anatumika nini hapa? Ni anagharamiwa bwana.